Mathayo mlango wa 5 mstari wa 27. Mathayo mlango wa 5 na ule mstari wa 27. Biblia inasema kwamba mmesikia ya kwamba imeandikwa, ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye. Lakini mimi nawaambia, ukimtazama mwanamke tu, nyie mmeambiwa usizini. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 27. Nyie mmeambiwa na Musa usizini. Lakini mimi mwana deliverance nimekuja, Yesu yo, nimekuja kuambia ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye nafsini mwako. Samsoni alipolala na wale wanawake alipoteza jitu kama Samsoni. Anaitwa njoo usage ngano. Hey, mara ya kwanza aliwe kushika taya ya punda, aliua watu wengi sana. Aliwe kung'oa mageti, wanamsubiri aamke asubuhi ili wamteke, anabeba geti anapeleka juu ya mlima. Alifanya vitu vya kutisha, alifanya vitu vingi sana. Lakini mtu huyo siku moja alikutwa watoto wadogo wanampiga mateke kwenye ukumbi wa Ufilisti, wanacheza mziki, wanasema Samson cheza hiyo, jamaa anakatika tu kwa sababu tayari nguvu hana. Wale ambao walikuwa hawasubutu, ukisema Samson akigeuka hivi unaye. Lakini leo Samson cheza, Samson rege kwa mbali, Samson sebene, hana macho tena. Unaweza ukaendeshwa, watu wanashindwa kuelewa ni Werrason wa wapi huyu, lakini unachezeshwa kwata ambalo hukustahili kwa sababu tu ya hii nguvu. Kilichosababisha mali zote kupotea ni flies. Alifungua. Unajua ukiwa na pesa flies inafunguka yenyewe. Unajua kwa sababu gani? Automatically kuna kitu inasukuma hiyo flies. Unayo.